Hujambo mtazamaji wa ASAM Online TV. Leo ripoti za ASAM Online TV tupo mtaa wa Miembeni ambapo hali ya mandhari ambayo unaiona hapa nyuma yangu si ya kuridhisha, lakini tumepatana na jopo zima la wakala barabara na pia tutaenda kuzungumza na mkurugenzi wa manispaa atueleze jinsi gani hali hii yeye kama yeye mkurugenzi anaichukuliaje, na sheha wa shehia Miembeni pia tutakuwa naye. Jina langu ni Hawa Jafar Khamis, lakini nyuma ya kamera ni Abdurrahim. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare ili wa kwanza kupata video zetu.
Tupo katika maeneo yetu haya ya manispaa ya mjini kutembelea baadhi ya maeneo ambayo yanaonekana na kazi ya tumeenda eneo la Michenzani, tumeona kazi ya Michenzani, na sisi kama manispaa tunashirikiana na watu wa shirika la nyumba kwa ajili ya kusolve lile tatizo. Ingawa kuna eneo ambalo tumeliona lina tatizo, tumeshirikiana na mshauri elekezi kwa upande wa serikali kwenye masuala ya ujenzi wa barabara, wanakwamua eneo la fire pale, wanaendelea na kazi hiyo, na sisi leo tunaendelea na hii kazi hii ya hapa kuona namna gani bora yale majumba yanarejesha ile haiba yake, lakini tunashirikiana na watu wa shirika la nyumba kwenye hili jambo kwa wakati huu, na hiyo kazi wakati huu inaendelea. Bado tunahitaji mashirikiano. Mashirikiano yatakuja baina ya pande tatu: shirika la nyumba, wana condominium na sisi baraza la manispaa. Na once tumekaa nao kikao jumba namba 10, baadhi ya wananchi na mkuu wa wilaya alikuwepo, tumezungumza nao, ingawa bado yale maamuzi ambayo tuliwapa lazima kuwe kuna cooperation nzuri. Tunajua miundombinu hii ipo kabla sisi hatujazaliwa na ishakuwa midogo na imeshachakaa. Kwa hiyo upo uwezekano wa serikali manake baadaye kuja kuitanua hii miundombinu ili haya maji yaweze kwenda vizuri. Kwa hivi sasa hivi unakuta miundombinu ni midogo, na uwepo wale miundombinu midogo manake yale maji unakuta hayaendi vizuri, maseptic tank yameshaziba, udongo mwingi. Kwa hiyo sasa ile miundombinu sasa tunataka tuje tufanye mawasiliano ya watu pamoja au kuijenga miundombinu yote ili iwe ya pamoja, na baadaye sasa hiyo hali iondokane katika mazingira kama hayo, na katika kipindi hiki ambacho tunaonekana kuna maradhi haya ambayo uharo mkali.
Kwa jina naitwa Ali Abdallah Kidemere, sheha wa shehia ya Miembeni. Unajua serikali ya awamu ya 8 inapenda maendeleo, na maendeleo yanapoletwa wakati mwingine viko vitu vitaharibika na viko vitu vitakaa sawa. Lakini katika matengenezo ya barabara yetu ya Miembeni, barabara yetu tumeinyanyua, imekuwa iko juu kidogo. Na barabara hii ilikuwa inapokea maji kutoka Michenzani kule mall, yanapita katika shehia ya Mwembe Shauri, yanakuja zake mpaka Miembeni, yanaingia ndani ya msingi ambao huko miaka mingi tu kabla sisi hatujazaliwa. Sasa kwa sasa baada ya barabara kunyanyuka, imekuwa hawakuweka drainage ile ya maji. Ile imesababisha ndani ya shehia ya Miembeni kuna baadhi ya nyumba kuingia maji. Kwa hiyo tatizo letu kubwa na kilio chetu kikubwa kwa wananchi ni hiko. Lakini wananchi wanapenda maendeleo, wanafurahia serikali ya awamu ya 8 ya Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi kwa mambo mazuri anayowafanyia wananchi wake. Hali halisi ya block namba 9 shehia ya Miembeni, kwa kweli hali sio nzuri. Hali sio nzuri, hali ya mazingira yake sio rafiki, yanahitaji wananchi kupata elimu, waelimishwe kwanza elimu, na hasa kutokana na sasa hivi hali ya maradhi ya kipindupindu tuliokuwa nayo. Matenki haya yananyonya maji machafu, maji machafu pia yanatiririka kutoka juu, na hii yote inatokana na mfumo mzima ule wa hizi nyumba sasa umekuwa hayakidhi haja. Kuna haja ya kubadilisha mfumo wa haya makaro ili tupate kuendelea vizuri na mazingira yawe salama, kwa sababu haya makaro mnayoona yanayotoa maji hapa Michenzani block namba 9 anapeleka, anapita Madema, kituo cha polisi, kituo cha polisi mpaka kwa Mzee Mwinyi ndani mle. Kwa wakati tunapoanza kuzibua, ina maana twende kwa marehemu kule rais mstaafu Mzee Mwinyi, tuanze kuzibua kule, tuje huku, na tunashirikiana vizuri tu na manispaa kwa kweli katika uhalisia huu, lakini hatufiki siku tatu Hili tatizo linajitokeza kwa nini? Ni hii ndio maana tunasema wabadilishe mfumo wa hizi karo chafu zinazopokea maji. Tukibadilisha huu mfumo, nafikiri tutapata, itakuwa ndiyo dawa. Lakini zaidi ya hivyo bado tutaendelea tu kupokea maji machafu ndani ya majumba yanatiririka, na sasa hivi limekuwa jumba namba 9 nafikiri linaongoza katika shehia ya Miembeni kwa uchafu. Unajua, utengenezaji wa barabara imekuwa kama ni sababu tu, lakini sio kweli kama utengenezaji wa barabara ndio uliosababisha kwa kukithiri kwa uchafu. Uchafu unakithiri kabla utengenezaji wa barabara, na kitu safi ni wewe mwenyewe tu ndani ya nafsi yako. Ukiwa mchafu basi utazidi kuwa mchafu, ukiwa msafi utaendelea kuwa msafi. Lakini hii imekuja kama sababu na kutokana na hivi vifusi vilivyokuwepo juu juu. Wito wangu serikali yetu sikivu ipokee hili swala kuja kuweka vifusi sawa, ili wananchi wajihisi na wao wamependelewa, wamesikilizwa na waendelee na mambo mengine, tuendelee kulijenga taifa letu. Tushafika kumleta mpaka bibi afya kuja kuyafanya hayo yote, lakini sasa hawa wananchi bwana, mimi nahisi ile faini ya papo kwa papo pia tuitumie, ile itakuwa dawa, ili na wao wataweka usafi pale chini. Tutapoitumia ile faini ya manispaa ya shilingi 50,000 papo kwa papo, itatusaidia kuweza kuweka usafi ndani ya shehia ya Miembeni.
Kwa jina naitwa Abdullahi Juma Nasor, mkazi hapa hapa Miembeni. Changamoto zilipokuja ujenzi wa barabara hii hapa kwa kazi sisi hapa hususan kwa upande wa huku niseme side B, side A itakuwa side A, side B. Maji ambapo side A na maana kwa maji yanapotoka mengi, maji yanatoka chochoro huu, maji yanatoka huku msikitini kule, maji yanatoka kule, yanatoka chochoro hapa, maji yanakuja hivi, yote yanategemea karo hii hapa kwenda zake kule. Sasa yanapokuja maji kabla hayajajengwa hizi karo, vibaraza vile pale vya duka vile pale vilikuwa havifunikwi na maji, kilikuwa kinafunikwa kibaraza kile pale tu, kile cha juu hakifiki. Yanawahi kwenda hapa, yakizidi zaidi yanafloti kwenye barabara hapa, anaenda zake. Ujenzi wa barabara umeongezeka lea zaidi, yani umeinuliwa kuliko ilivyokuweko mwanzo. Kwa hiyo sasa imekuwa changamoto kwa maji kufloti kwa haraka, na ukipitilia manani ule misingi au mitaro iliyokuwa ikipitisha maji mwanzo imebomolewa kwa kutengeneza hii mitaro mipya. Sio wazo baya kutengeneza mitaro mipya, lakini hakuna uendelevu, yani haijamalizika. Mitaro wamejenga tu hapa, tena wamejenga kwa kuambia bwana we, mnabomoa hapa mnajenga, sisi hapa tunokuja tunaingiliwa na maji, vipi kuhusiana hii mitaro? Mungu akapitisha rehema zake, ukaja mvua, na wale wa China wapo walipokuja wakaiona ile hali ya maji, ndio walichofanya kuanza kuchimba haya makalbi haya hapa kutema, wakasema wao ni watu wa barabara, watakuja watu wa mitaro kuja kutengeneza. Hao watu wa mitaro ndio tunaona mpaka leo hawajaja. Hapa tuna changamoto nyingi, kama kipindi hichi tunasikia kuna maradhi yameripuka, yametokea. Tuna watoto wetu wadogo wanacheza maeneo haya, maji yakijwa, sisi tunaishi mazingira ya uswahilini huku. Kipindi cha mvua kubwa, mtu ndo anachukua nafasi yake hiyo hiyo ya kusafisha karo zake au ya kutapisha karo. Mwenye taka zake anazitupa. Finally inakuja ndo kama mazingira hayo. Naona huku yanakuwa mataka yote yanatukalia sisi hapa. Na sisi hapa tuna mazingira ya biashara pia. Tunaonekana sisi watu wa hapa ambao ndo tunaonekana unadhifu wetu na mdogo au wachafu kwa Kiswahili fasaha. Nashukuru juzi alikuja mwanahabari pia alikuja kunihoja au kunitaka maelekezo ya hapa, nikampa, na nimefarajika kwa kuona leo timu ambayo inahusika na haya masuala ya barabara imefika hapa kufuatilia kwa kina ili swala. Tunategemea matokeo mazuri au mategemeo chanya tunategemea. Kwa kuja inawezekana akija, lakini pia sikuweko kitu. Lakini kwa kuwa umekuja pia kuitikia pia kwa hilo la mwanzo tunashukuru. Likiwa halijaitikiwa tena tutasema tena, hatutochoka kusema, tutatafuta lugha nzuri ya kufikisha ujumbe wa upato wafikie wafanye mengine yanayotakiwa kufanya.
Nachangia tu kuhusu hii mitaro. Kwa kumbukumbu zetu zamani mitaro ilikuwa mikubwa kidogo, ambao unaweza ukapenya kutoka upande wa pili, ingawa hata kwenye kusafisha kidogo na kwa afadhali. Lakini sasa hivi mtaro unakuwa mdogo, naweza kawa mchanga umeganda kati, kwa kupita kwa kusafisha kidogo inakuwa ngumu, kwa sababu mtaro ni mdogo. Ingewezekana ungezidisha hata ukubwa kidogo, ambao kupenya mtu upande wa pili.
Hili sasa hivi tulipokea vizuri, sababu tunajua vilio vyetu vinasikilizwa na vinafuatiliwa. Tumelipokea vizuri na nashukuru kwa ujio wenu. Najua itafanyiwa kazi na hilo pia.
Leo tumekuja hapa kufuatia malalamiko ya wananchi kwenye mawio yaliyotolewa juzi. Tumekuja kuangalia uhalisia na kweli tumekuta hali kama ilivyo tunavyoiona hapa. Malalamiko ya wananchi yako sahihi, lakini nimemwita msimamizi wa mradi na yuko hapa, mtamhoji, na nikamwelekeza jinsi ya kufanya hapa ili angalau kuondosha malalamiko. Kwa najua barabara bado inajengwa, lakini kuna mambo mengine ambayo yanawakera kabla hawajaanza kujenga misingi ya bora wahamishie nguvu zao kwanza hapa, angalau maji yapate kuondoka yasikae kwenye majumba yao. Kwa hiyo na matumaini kwamba atatekeleza, na mimi nitafuatilia kuhakikisha kwamba hili kero limeondoshwa angalau, alafu ataendelea na shughuli zingine na ujenzi. Najua hapa kutajengwa mpaka njiani kwa miguu, itachukua muda kidogo. Kwa hiyo swala maji, mvua ikinyesha lazima iwe solved sahihi. Wasimamizi naambia lazima wapitie maeneo yenye matatizo wakati ujenzi unaendelea. Najua wanajenga sehemu nyingi, lakini kuna maeneo mengine ukishajenga barabara kuna miundombinu fulani itakuwa imeathiri ule mwelekeo wa maji. Kwa maeneo kama yale ambayo hasa ukizingatia ni makazi ya watu, lazima kuwahi na kwenda kutatua japo kwa muda, wakati wanasubiri kukamilisha ule ujenzi waliokusudia. Kwa hiyo tunao hapo sasa hivi nawaelekeza, kuna maeneo mengi tumeshawaelekeza na bado tunaendelea maeneo mengine tutaangalia. Kwa wananchi kwanza wastahimilie kwamba unapojenga lazima patatokea tatizo. Tunajenga lakini baadaye vitu vitakuwa vizuri kama alikusudia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar awamu ya 8 ni ya mwendo kasi. Amekusudia mji uwe mzuri, barabara iwe safi, ili na sisi tujivunie. Na tunaenda miji ya watu tunaikuta iko vizuri. Sasa tumepata Mheshimiwa Rais ambaye na yeye kumbe ana mawazo ambayo kidogo yanafanana na mimi kwamba miji lazima iwe mizuri. Kwa wananchi wastahimilie, na sisi tutahakikisha kwamba maeneo yenye kero kwa muda tunambana mkandarasi na msimamizi kuhakikisha ile kero la muda liondoke wakati wanaendelea na kufanya vizuri zaidi.
Mtazamaji wa ASAM Online TV, nadhani umepata kushuhudia jopo zima ambalo limeongozwa na wakala barabara kuhusiana na kujadiliana na mtaro wa maji machafu ambao upo katika Miembeni hapa, na pia tumepata kumsikia mkurugenzi wa manispaa ambaye yeye ameeleza mingi kuhusiana na changamoto hii ya maji machafu ambayo yametuama katika block namba 9. Jina langu ni Hawa Jafar Khamis, lakini nyuma ya kamera ni Abdurrahim, na hizi ni ripoti za ASAM Online TV.